Hii ni familia ya mapacha kama ambavyo mnaona hapo. Huyu mtoto aliyelala, mama yuko katikati, kuna mtoto yuko mkono wa kushoto, huyo ndiye aliyeachishwa, wakazaliwa mapacha hawa wawili, na huyu aliyeachishwa walikuwa wawili. Sema mmoja alipata changamoto, aliliwa na fisi huko walikokuwa, kwa akabaki yeye peke yake. Kwa hiyo the good thing juu ya huyu mbuzi au hii jamii ya huyu mbuzi, wako wana ujamaa, yani wanafahamiana, hii ni ukoo wetu, hii ni familia. Kwa hiyo unaona still bado huyu anamtambua kwamba ni mtoto wake, pamoja na kwamba ameshazaa wengine. Angekuwa mbuzi mwingine angekuwa anampiga ile mbali, lakini yeye bado anamtambua kwamba ni mtoto wake. Na nitakwenda kuwaonesha mtoto aliyezaliwa kwanza, alafu ndo akafuata huyu mkubwa, ndo amefuata hawa watatu. Kwa hiyo huu ni uzao watatu wa huyu mama. Sisi tunamuita ni bibi. Ni uzao watatu. Kwa hiyo huu ni ukoo wa mapacha mapacha, as you can see. Na the good thing ni anaingia joto haraka na anapandwa haraka. You can imagine hivi vitoto vina miezi miwili na ushee, nafikiri miwili na kidogo, sikumbuki vizuri mpaka niangalie kwenye daftari, lakini tayari ameshapandwa. Mzee ashamhudumia huyo hapa. Ling'ombe jibaba ameshamhudumia. Kwa hiyo we expect to have mapachas in the near future. Huyu ndiye mtoto wake huyu mkubwa, naye ana tayari na mtoto. Huyu mtoto ana miezi miwili the same na wale mapacha. Hawa wamezaliwa, huyu amezaliwa saa 11 alfajiri, halafu wale akazaliwa saa 7 mchana, wametoka machungani. Lakini unaweza ka experience kitu tofauti. Huyu ni mkubwa wa umbo, ni dume. Yeye amezaliwa mmoja peke yake kwa sababu mama yake ni uzao wake wa kwanza. Kwa baada na huyu mama ni mapacha. Mahali nilinunua mwingine alikuwa ameshanunuliwa, kwa hiyo nikabidi nimchukue tu huyu peke yake, lakini naye yeye yuko mapacha, naye amezaa tayari, mtoto wake ndiye huyu ambaye alikuja na mimba yake. Kwa hiyo mama yao ni yule, uzao wake wa kwanza ni huyu ambaye ni mama huyu na mwenzake. Uzao wa pili ni kile cha ambacho kiko mkono wa kushoto, alafu uzao wa tatu ni hawa mapacha, na yule wa kushoto alizaliwa mapacha. Kwa hiyo hii jamii ni jamii ya mapacha. The good thing, na huyu mama tayari pamoja na yote ameshapandwa. Ameshapandwa tayari na yule mzee ameshamhudumia vizuri. Kwa hiyo we expect to have, I don't know kama tutapata mapacha for the second time, lakini ana kimwili chake tufani bado anakuwa na kutanuka. Huyu jemedari ndio huyu hapa ambaye dume la mbegu. Yes. Mapacha tree, mapacha family. Almost mbuzi walio wengi ni wa mapacha. Kunyonya shakataza, kwanza hatoshei kunyonya. So yeah, that's the way it is. aBjo Farm on air. Hii pia nayo ni jamii ya mapacha. As you can see, huyu naye ni jamii ya mapacha. Kila mmoja yuko na familia yake. Yeah. Yes, huyu ni mapacha family. Almost wote ni mapacha. Huyu ame uzao wake wa kwanza ndo amezaa kitoto kimoja. Huyu ana mimba ambayo itakuwa ni uzao wa kwanza pia. Yes. The Jemadari from South Africa, the Boer goat. aBjo, Ayanda, how are you doing? Eh?